Hii ni bab kubwa sana kutoka kwa Whozu Dingo ambaye ameweza kutoweka katika surprise moment ndani ya mwaka 2024, tena akiweza kudai kabisa kwamba yani it's a big surprise, kwa sababu tayari wameshaenda location na picha kama unavyoweza kuziona hizo ni picha za maandalizi ya ndoa kati ya Whozu pamoja na Wema Sepetu. Yaani kwa hiki kipindi ambacho kilikuwa kimewafanya wawili hawa wasiweze kuingia kwenye trending sana, walikuwa ni watu ambao wako so serious na walikuwa wako deep kabisa kuweza kuhakikisha wanafuatilia kila hatua. Na nikupe pia kitu ambacho labda ulikopo ukijui, kwa miezi ya karibuni bwana Whozu alikuwa akifuatilia kila hatua kuanzia swala zima la kutoa barua pamoja pia na swala zima la kusubiri majibu pamoja na kulipa mahari ya mrembo wake, mpenzi wake, chimama wake Wema Sepetu. Kwa hiyo kwa wale ambao waliamini kwamba Wema na Whozu hawatodumu na hawatoweza kuingia kwenye malengo, basi yote yametimia. Ni kwamba tayari Whozu na Wema ni watarajiwa kwenye swala zima la ndoa. Na katika ishu ambayo ameweza kutusanua bwana Whozu ni kwamba harusi kati ya yeye pamoja na Wema Sepetu itafanyika Mlimani City. Yani chukua hiyo na weka akilini mwako, kwa sababu tayari maandalizi yameshaanza kuonekana, na ndo kwanza Whozu na yeye ameshaanza mbwembwe za kupiga picha na chimama wake, huku pia waliweza kuonekana katika shop moja wakiwa wanachagua baadhi ya mashera, na yote imekuwa ni dalili ambayo hatujajua, je, itakuwa ni kwa mwisho wa mwaka huu ama utakuwa ni mwanzoni mwa mwaka 2025. Lakini naweza nikasema kwamba na niwapongeze kwamba it's the best couple. Hakuna aliyetarajia, kila mmoja alikuwa anaamini kwamba walikuwa wanatuzuga, walikuwa wanapoteza muda, kwa sababu changamoto katika mahusiano na katika mapenzi zinajulikana. Kwa hiyo asilimia kubwa watu walikuwa wanaamini kwamba hawa wataachana tu. Kwa hiyo kwa hili swala la Whozu kwenda kutoa mahari na kupewa majibu yake kwamba amekubaliwa na tayari wameweza kumpokea. Kwa hiyo ni swala la ile date time ambayo labda ipangwe na ndugu jamaa na marafiki ambao tayari watakuwa katika ile association ya kuwa kwenye kamati, then ni kusubiri tu siku maalumu. Na jambo ambalo kama niliweza kuzungumza ni kwamba tayari weka akilini, ni swala la muda, siku, tarehe, lakini lazima itafanyika katika Mlimani City, ambapo lengo dhumuni kabisa la Wema na Whozu ni shughuli yao, hafla yao iweze kufanyika katika ukumbi wa Mlimani City. Kwa hiyo it's all about time, lakini kama ni best couple, naweza nikasema kwamba kwa mwaka 2024 hii inaweza pia ikawa ni top na best couple kwa upande wangu, kutokana pia na utulivu walionao na kwa yale matarajio ambayo asilimia kubwa ya watu wengi sana tulikuwa tunaamini kwamba Wema na Whozu ni couple fulani hivi ambayo haitoweza kudumu, lakini ndo kwanza tunaumbuka. Ukisikia penzi paje, tukitia neno tunasutwa, basi ni kati ya penzi la Whozu pamoja na Wema Sepetu, Chimama and Chibaba. Nikisikia W square, wao kama wao wanavyojiita siku hizi W square, yani Wema Whozu, zote zinaanza na capital letter W. So nafikiri tukutane pia kwenye comment kwa upande wa mawazo yao ambayo unahisi ni sawa ama hayako sawa. Ushauri wako, maoni yako ni ya muhimu pia. Hii ni Hatuboi Media.